Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 10, siku ya Jumatatu. Mada inasema zahama ijayo. Unabii wa alama ya mnyama katika Ufunuo sura ya 13 inatuambia kuhusu hatua kali sana na mbaya zaidi ya vita vya Shetani dhidi ya Mungu. Tangu Yesu alipokufa msalabani, adui amejua kwamba alishindwa, lakini amedhamiria kuwaangusha wengi iwezekanavyo pamoja naye. Mkakati wake wa kwanza katika kampeni hii ni udanganyifu. Wakati ambapo udanganyifu haufanyi kazi, anaamua kutumia nguvu. Hatimaye yeye ndiye atayesababisha amri kwamba yeyote ambaye atakataa kumwabudu mnyama au kupokea chapa yake atauawa. Mateso ya kidini bila shaka si jambo geni. Yamekuwapo tangu Kaini alipomuua Habili kwa kutii amri ya Mungu. Yesu alisema yangetokea hata miongoni mwa waumini. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya 2, Mathayo sura ya 10 aya 22, Timotheo wa pili sura ya 3 aya 12 na Petro wa kwanza sura ya 4 aya 12. Je, kanisa la Agano Jipya lilipata uzoefu gani na hilo linahusuje kanisa la Kristo la wakati wa mwisho? Kote katika historia ya Kikristo mateso yalikuwa kawaida. Yalitolewa katika Rumi ya kipagani, lakini yalikuwa dhahiri hasa katika mateso makali ya Wakristo walioamini Biblia yaliyofanywa na kanisa la zama za kati. Alama ya mnyama ni kiungo cha mwisho katika mnyororo huu wa kuzimu. Kama mateso ya wakati uliopita, imekusudiwa kumlazimisha kila mtu kukubaliana na imani fulani na mfumo wa ibada ulioidhinishwa. Unabii unaonyesha kwamba mateso yataanza na vikwazo vya kiuchumi. Hakuna mtu atakayeweza kununua au kuuza isipokuwa ana alama. Yeyote anayekataa kupokea alama hiyo hatimaye atawekwa chini ya amri ya kifo. Ufunuo Yohana sura ya 13 aya 15 na aya 17. Ibilisi tayari anawatayarisha wale wanaodai kuwa Wakristo kupokea chapa ya mnyama wakati jaribu la mwisho litakapokuja, kwa kuwatia moyo kufanya maridhiano na dunia katika maisha yao. Inapoonekana kwamba ulimwengu wote unamfuata mnyama huyo kwa mshangao wa kustaajabisha, yani Ufunuo Yohana sura ya 13 aya 3, kwa ghafla tukio linabadilika na kamera ya unabii inaomulika watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 14 aya 12 inatupa picha hii, hawazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watu wa Mungu wanaishi maisha ya utii wa utauwa. Kwa neema yake wanasimama kidete wakati vitu vyote vinavyowazunguka vikitikisika. Wakati ulimwengu unamfuata mnyama, wao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Ufunuo Yohana sura ya 14 aya 4. Kwa uweza wa Kristo wanazishinda nguvu za kuzimu zilizojipanga dhidi yao. Kama tulivyoona katika somo la 9, pambano kuu kati ya wema na uovu ni juu ya ibada. Mnyama hutumia udanganyifu na wakati huo unaposhindwa hutumia nguvu na kulazimisha. Je, ni kwa haraka kiasi gani sasa unaruhusu, kama ikitokea, mazingatio ya kiuchumi kufanya maridhiano na utunzaji wako wa Sabato? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Juni 10 na hiyo ndio tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana.